Kwamba umenukuu hapo namna ambavyo Wolves walifanya makosa ambayo kama ambayo Singida umeyafanya leo kwa kuchezesha kikosi dhaifu.
Yes. Yeah.
Kwani mwalimu anapangiwa wachezaji na shirikisho la soka?
No.
Mm?
Yani mwalimu hapangiwi, lakini vikosi vya kwanza huwa vinatambulika. Kama unakumbuka pia, kutolea mfano, Yanga walienda kwenye mashindano Kombe la Mapinduzi, walipeleka timu za vijana.
Mm.
Yanga wakakataliwa kwa maana kwamba haya ni mashindano ambayo yana hadhi na mashindano ambayo watu wamewekeza pesa, hamwezi kuleta wachezaji vijana, lakini ni wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans. Yanga walipigwa fine kwenye
Kuna kanuni au sheria ambayo inasema katika hilo ambalo nalizungumza?
Yanga walikataliwa. Kwa wenzetu Uingereza kuna kifungu kinaitwa ni E20 kama sio R20 kama nimenukuu sahihi, ambacho kiliwafanya Wolves waweze kupigwa fine kwenye mchezo wao dhidi ya Manchester United, fine ya pound 25,000.
Hakuna.
Kwa nini unafanya hivi?
Mm.
Kwa maana ya kwamba sisi tunaitaka ligi yetu iendelee kuwa na ushindani. Tunazungumza kwamba ni ligi ya nne kwa ubora, ni ligi ya sita kwenye viwango vya CAF, ligi ya nne kwa mujibu wa shirikisho la kutunza takwimu. Kwa hiyo tunahitaji kuweza kuona ule ushindani ambao ulikuwa unaonyeshwa kwenye ligi yetu ili tuweze kuendelea kufanya vizuri kwenye hizo takwimu ambazo zinaletwa. Lakini ishi nyingine, watu wanapoona kwamba kuna ushindani wa dhati kwenye ligi yetu, ndivyo ambavyo tunavutia wadhamini wengi kuja kuwekeza kwenye ligi yetu. Leo hii tutazungumza ligi ya Kenya, kwa nini haina wadhamini wengi? Ushindani kwenye ligi ya Kenya umepungua. Kwa hiyo hata mdhamini anaweza kusema kwamba nikiweka pesa no, yani ligi yao haina wachezaji wengi bora.
Kwa na wenyewe wanakuwa wanacheza kama hivyo, anaweka wachezaji ambao sio.
Kwa hiyo kama ligi haina wachezaji wengi bora, maana yake ushindani haupo.
Mm.
Kama ushindani haupo, maana yake pia idadi ya watu ambao wanafuatilia hayo mashindano au hiyo ligi inapungua. Kwa leo hii, kwa watu ambao walitegemea kuweza kuona mchezo wenye ushindani baina ya Singida Black Stars pamoja na Young Africans, maana yake umekwenda kwa disappoint.
Sawa Ali.
Baadaye watakapokuwa tena